Wameshindwa, watu wa Kamuti wameshindwa, wenye majini wameshindwa. Njoo hapa leo, ngusa Yesu, nasema ngusa Yesu, nasema ngusa Yesu. Walio na majini leo lazima wataachilia, waliokukanyangia, waliokukanyangia leo wanaachilia, leo wanaachilia. Na Bwana Yesu makofi mazuri, piga makofi mazuri. Maandiko inaniambia Mungu akamwambia Ezekieli, teremuka kwenye bonde la mifupa, na utakapofika pale mimi Mungu nitakuongelesha. Maandiko inaniambia Ezekieli mtu wa Mungu akateremuka tu, ile njia ilikuwa kama mteremko, ile njia ilikuwa na kama mteremko. Licha alipokuwa anateremuka, mandege walikuwa wanapiga kelele, ndege walikuwa wanapiga kelele, wanyama wa porini walikuwa wanapiga kelele, maana wanaona mtu akiteremuka kwa mteremko. Nimekuja na habari njema, nikwambie ya kwamba hiyo mteremko na teremko, wanaopiga kelele, wanaokusimanga, wanaokusimanga, wanaokukatishia, leo ni leo, leo ni leo, leo ni leo, utaingia kinyume na sheria. Shetani waliweka sheria, utaingia kinyume na sheria. Hebu Bwana sadaka ya Bwana Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu makofi mazuri. Mahali waliweka sheria zao, wakasema hautapita, wakaweka sheria zao ndani ya uganga, wakaenda kwenu Kisii, wakashika ndizi, wakasema wamekumaliza. Leo hii tunaenda kinyume na sheria, tunaenda kinyume na sheria. Huko waliokushika kama ndizi, leo tunaenda kinyume na sheria, leo tunaenda kinyume na sheria. Na Bwana Yesu makofi mazuri, piga makofi mtu wa Mungu. Mimi niko hapa leo nikwambie ujumbe habari njema. Maandiko inasema ya kwamba adui ya mtu ni watu wa kwao nyumbani. Nimekuja na habari njema nikwambie ya kwamba ulipotoka kijijini kuna watu walishikana mikono wakasema umeenda Nairobi hautakawahi fanikiwa. Iende ikawa ni hadi yako, iende ikawa ni nyanya yako. Waliunganika pamoja wakanena maneno ikakaa katika anga yako. Umetafuta kazi, umejaribu biashara, hauwezi ukaendelea. Maandiko inaniambia adui wa mtu ni ule wa kwake nyumbani. Nasema leo, nasema leo, adui wako, adui wako unawapea siku 7. Adui wako wale walipo unawapea siku 7. Leo, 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 kuanzia saa hii tunaachilia zako waliokamata tumbo lako, wakakamata tumbo ya mama yako, wakalaani kizazi cha mama yako. Ndiposa unaona ukiolewa huwezi ukakaa, unaweka unarudi kwenu. Ninasema leo hautarudi kwenu. Wasichana wa kwenu hawataacha waume wao. Maana leo ni leo, waliokamata familia yenu wataenda kuachilia, waliokamata tumbo ya mama yako wataenda kuachilia. Bwana Yesu makofi mazuri. Epe Bwana Yesu makofi mazuri. Naomba usongee wewe uliye mbali, naomba usongee tafadhali. Nataka kutabiri leo, nataka kuongea juu ya maisha ya mtu. Mama uliye na matatizo, mama uliye na shida, nimetumwa kwako leo niongee na maisha yako. Maandiko inaniambia Elia akakaa akiwa amefunga mvua kwa miaka 3, lakini Mimi nimekuja leo, mahali walikufunga, mahali walifunga, na wengine wakafa, wengine wakaondoka, wengine wakashaenda. Nimekuja leo hii ninene na maisha ya mtu, ninene na maisha ya mtu aliyefungwa na waganga, aliyefungwa na wenye majini, waliofungwa. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Wewe unayenisikia mahali huko unajaribu kuachilia maneno yako ya shetani, nimeongezea na ile imetabiriwa katika mtaa huu. Nasema leo lazima uondoke, lazima uondoke. Wewe unapinga Injili, wewe unapinga neno la Bwana. Nimekuja kama nabii ninene na maisha yako. Kama hautaokoka unaenda kuondoka. Nasema unaondoka, nasema unaondoka. Piga makofi mazuri, nasema piga makofi mazuri. Kama ni watu wakubwa tushawaona, wengine wakaondoka, watu wenye pesa tukawaona na wao wakaondoka, watu wamesoma tukawaona wao wakaondoka, wanaume wanono wako na vitambi na vifua vya nane tukawaona wao wakaondoka, watu walikuwa wanajiita mama uzaa tukawaona wao wakaondoka, warembo wazuri sana tukawaona wakajipondoa, wakashika nyonga zikwende na wao wakaondoka, wanaume wazuri wenye mang'aa, akili mbaya, wamekula migoka, wameisha meno ya juu na meno ya chini, na wote tukawaona wakaondoka. Tukaona watu wakubwa, mapresidenti, ma MP, watu wakubwa, tukawaona wao na wakafika na wao na wakaondoka. Wewe sitima, hata kama uko pipeline, ninakuamurisha kuja. Hata kama umeenda kukula kule kware, wewe sitima kuja. Hata kama umekamatwa wapi, wewe sitima kuja. Maandiko inasema Yesu akamwambia wanafunzi, enendeni mtamkuta mwenye punda, mkishafika pale mumfungue, mkimfungua mumulete, maana Bwana ako na haja naye. Nasema leo kuna mtu atafunguliwa, kuna familia umetafuta kazi sana, leo utapokea. Umetishiwa sana, hapo umeolewa, mahali umeolewa, mama kamwe au mahali umeolewa hawakutaki. Nasema leo achilia kibali, watakutaka, watakukumbatia kwa jina la Yesu. Bwana Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu makofi mazuri. Naomba tusongee, naomba msongee tafadhali. Nyinyi ni watu wazuri. Naomba vijana, naomba tafadhali mami, nyinyi ni wazuri. Wewe mnayesimama hapa, sinaomba tu msimame, msongee kwa jina la Yesu. Tunataka kumaliza. Wasii tafadhali, na wasii kwa jina la Yesu Kristo. Sina wasii tafadhali, karibia hapa tu, tunataka kumaliza, tunataka kumaliza.
Hii maombi ni muhimu.
Mama unayekule kwa spika, songe mama, kuja tafadhali, naomba tu, naomba tu mama ukuje.
Wasichana wachana shule, songa.
Naomba tu usonge tafadhali, naomba usonge tafadhali.
Songa tuombe.
Haleluya!
Hii sauti ndio ya Mungu. Hii sauti ndio ya Mungu. Tunaweza kukuita wewe ukuite. Wacha nikupee ka testimony wakisongea. Ndio. Mchungaji mmoja akaenda Nyeri town.
Yes.
Na wakikunywa chai, mrembo akaingia amejipondoa sawa sawa.
Yes. Ndio.
Walikuwa wanakunywa chai kwa meza tu.
Yes.
Yule pastor akasikia roho anamwambia, huyu msichana muombee.
Yeah. Yes.
Muite tu ongee na yeye. Umuongelee, akikubali muombee.
Yes.
Pastor alipomwita yule msichana, yule msichana akamwangalia na ile macho hivi. Anamwambia excuse me.
Akaringa.
Akaringa.
Akaringa sana.
Na ile hoteli ilikuwa kando ya barabara.
Yes.
Yule msichana kwa maringo, hata ile chai hakumaliza, aliacha nusu.
Akatoka.
Ile chapati ameuma mara mbili, ameacha. Na ameacha yule pasta.
Yeye ako na pesa.
Yeye akachukua kibeti yake na ile kiatu inaitwa Take Me to Heaven. Alikuwa amesukwa. Ile msuko inaitangwa 3 in 1. Yaani jicho moja iko kando, ile ingine ndio inaona. Alafu kiatu inaitwa Take Me to Heaven. Alafu nguo ni ile inaitwa sikonyo. Alafu amechuka ile kibeti yake. Ameuma na vidole miwili. Hii vidole inaitangwa Me to You. Alafu akaanza kuona kuvuka ile barabara. Bahati mbaya pasta, gari ikawa inatoka juu nyunyunyunyu, ilipita na ule msichana akaishia hapo.
Yes.
Sababu alidharau pasta ule alikuwa anakunywa chai pale, akimwambia msichana, naweza nikakuongelesha dakika mbili. Akaona nonsense.
Akaenda jihanamu.
Alienda direct jehanamu. Tunakuita mpendwa, sisi hatuna shughuli. Hatujakwambia uone kanisa yako, hatujakwambia utoke ukuje kwetu kilazima. Sisi tuko hapa, tunaitwa Forward Gospel. Hapa tu sisi ni majirani wenu.
Sisi
tuko hapa tu, tunakwambia hapa hapa, ukipenda njoo. Haleluya. Kwa hivyo tunaomba tusongeeni hapa. Tunapoomba kuna kitu kinatendeka. Tunapoomba kuna jambo linatendeka. Inua mikono, kila mtu inua mikono.
Pastor, pastor, njoo huku mbele.
Songa, songa. Ndio. Wale wengine songea, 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 songea. Songea, wapi Reverend? Wale wengine songea, songea.
Nasema Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe Bwana.
Bwana, inua mikono kama naamini Mungu.
Nasema Bwana unaweza, hakuna kama wewe Bwana.
Bwana wa mabwana,
Bwana hakuna kama wewe. Nasema watoto wanakulilia, hakuna kama wewe. Sema
Inua mikono. Inua mikono yako sasa. No, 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 no.
Nasema machozi unasikia, hakuna kama wewe Bwana. Nasema tukishinda unashinda, hakuna kama wewe Bwana. Nasema tumekuja mbele zako, hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe Baba. Inua mikono, inua mikono kabisa sasa. Ndio. Nasema mzee huyu anakulilia, hakuna kama wewe Baba. Nasema mchana unakusikia, hakuna kama wewe Bwana.
Songesha hiyo, songesha hiyo, songesha hiyo. Songesha hiyo.
Nasema Bwana unaweza, hakuna kama wewe. Nasema kazi yote inakulilia, hakuna kama wewe.
Sasa hakuna kama wewe, sema
Yes,
Inua mikono. Inua mikono sasa. Inua mikono. Inua mikono.
Kila mtu ainue mikono yake.
Inua mikono.
Inua mikono mbele za Bwana.
Inua mikono wote. Mwambie Bwana niko hapa. Naachilia msako wa roho.
Yes.
Naachilia sasa.
Yes.
Anza kufunguliwa.
Naachilia msako.
Waliokamata ndoto yako.
Nakamata kila kazi.
Waliokamata kazi yako. Waliokamata familia yako.
Yes.
Waliokukamata sasa.
Yes.
Waliokamata nyota yako.
Yes. Hey. Achilia maisha Achilia maisha.
Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Ndio hiyo sasa, ndio hiyo.
Achilia Naachilia Naachilia uwezo Naachilia uwezo wa Bwana.
Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo sasa, ndio hiyo. Ndio hiyo sasa.
Naachilia uwezo wa Bwana. Naachilia uwezo wa Bwana. Chochote kilichofunga maisha yako, naachilia uwezo wa Bwana. Chochote kilichofunga biashara yako, kikafunga ndoa yako, naachilia uwezo wa Bwana. Nakamata, nakamata sasa, nakamata, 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 nakamata.
Uchawi. Uchawi.
Fire on your kingdom, Satan. Fire on your kingdom, devil. Fire on your kingdom, devil. Fire on your kingdom, devil. Shetani na kazi zako. Shetani na kazi zako. Shetani na kazi zako. Vunjika.
Leta hapa. Hakuna kama
Inua mikono yako juu. Wewe unasema tuombe, songea. Kama unasema tuombe, wewe songea. Naomba watoto tusonge kidogo tu. Naomba unisaidie brother. Watoto wasonge. Wewe unasema nataka tuombe, songea haraka. Songea haraka tafadhali.
Waliokamata ndoa yako. Achilia, achilia, achilia.
Nasema uchawi. Hakuna kama
Wachungaji wako hapa.
Moto kwa miguu, moto.
Moto, moto, moto.
Moto mbao.
Katika jina la Yesu.
Stima inakuja tu.
Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Katika jina la Yesu Kristo.
Bao, shetani bao. Something must bow.
Yes.
Something must bow.
Yes.
Something must bow.
Yes.
Vunjika.
Vunjika. Vunjika.
Vunjika.
Vunjika.
Vunjika. Mahali mlikamata ndoto yake, vunjika. Toka. Toa. Toa. Toa.
Toa.
Achilia mikono yake.
Yes.
Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo.
Uko hapa na unaotanga ndoto usiku ukiwa unaota na watu waliokufa. Kuna mtu najua kwa hapa, songa hapa mbele.
Naomba usongee kukiitano tafadhali.
Unaotanga na watu waliokufa, songa.
Naomba usonge haraka. Wewe unaota ndoto.
Wewe unaona haya lakini sawa, sisi tunaenda.
Wewe unaota ndoto na watu wamekufa.
Sisi tunaenda lakini inaweza kuwa yes.
Wengine unaota ukikula, naomba usongee haraka.
Songa mbele, unaotanga na ndoto na watu waliokufa.
Wengine wanaota wakilalwa na wao, spiritual wife, spiritual husband. Shetani hawezi akakubali ukae na bwana yako.
Songa.
Naomba usongee haraka, naomba usongee haraka.
Kuna mahali nilimeenda kuhubiri na nikitoka pale wakaanza kunitafuta.
Sinaomba mtu asongee haraka.
Na mimi sikuenda, maanake tunaitana hapa. Wewe unaogopa mtu tu, unaogopa jirani, unaogopa mwanadamu na mulali na yeye. Mahali ulikuwa unarogewa hakuwa. Wewe ulikuwa pale tu ukikorokwa na kurogwa peke yako.
Yes.
Songa hapa mbele, tuko hapa na watumishi wa Mungu.
Sinaomba mtu anayeota ndoto akilalwa na yeye.
Yes.
We ndio unasumbuka, sisi hatusumbuki.
Spiritual husband.
Naomba wachungaji, Reverend, wache kukaa mbali hivyo tafadhali. Hallelujah.
Inueni mikono.
Sisi hatusumbuki, unasumbuka peke yako.
Wale wengine wasonge. Kama hujakuja kwa hao wewe songa. Mama ingia ndani.
Alafu mtu anataka kuokoka, naomba wewe usongee.
Ingia ndani.
Unasema nataka kuokoka.
Wale wengine wasonge.
Naomba mtu anataka kuokoka.
Wale wengine wasonge.
Wewe inua mkono unasema unataka kuokoka. Wewe unataka kuokoka. Wewe unasema unataka kuokoka, ndiyo kitu cha muhimu zaidi ya mambo yote.
Yes.
Tuendelee, Pastor.
Yes. Inua kinanda. Siria, Josia, ni wewe
Wajua
Siria,
Josia, ni wewe wajua.
Sema siri,
Siria, Josia, ni wewe
Fungeni macho.
wajua.
Funga macho na mikono. Funga macho na mikono.
Ni wewe wajua.
Sema siri,
Josia, ni wewe wajua. Siria, Josia, ni wewe
Katika jina la Yesu. Angusha kila pawa, angusha kila ngome, kila uwezo, angusha kila mamlaka, achilia, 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 kila roho, angusha kila roho,
Sema siri. Sema siri. Macho kaeni tayari, mtu anatumia. Sema siri.
Kila nira,
Sema siri. Shika mtu na nguvu.
Malizie kwa maombi.
Jesus, Jesus.
Inueni mikono anapoomba.
Inua mikono yako tu juu mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunasema ni asante kwa wema na rehema na fadhili zako. Tunasema ni asante kwa utukufu na utakatifu wa jina lako mbele za Bwana majeshi. Jehova, tunasema ni asante kwa ajili ya jioni njema siku ya leo. Tunasema ni asante kwa ajili ya mkutano ambao umeandaa mahali hapa siku ya leo. Bwana majeshi, ni kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako. Ni kwa ajili ya neema na rehema zako, mfalme wa falme. Pokea sifa na utukufu maana umestahili. Pokea sifa na utukufu maana umetenda. Pokea sifa na utukufu Bwana mabwana. Maana umeshuka juu ya watu wako. Maana umeshuka Bwana majeshi juu ya hii familia, Mungu wa rehema, juu ya huyo mama na huyo ndugu, hivyo kamkomboa Jehova, hivyo kamfungua my Father, hivyo kamponya my Father, hivyo kamsaidia Jehova, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana mabwana, ninaomba sasa neema ikashuke, wema ukashuke, utukufu ukashuke juu ya watu wako, ili ukawafunike pamoja na nyumba zao, pamoja na nyumba zao, pamoja na familia, pamoja na ndoa zao, pamoja na kazi zao, pamoja na biashara, pamoja na watoto. Bwana mabwana, ajili ya neema, ajili ya kibali, ajili ya fadhili, ajili ya uwezo, ajili ya mamlaka, ajili ya baraka, ajili ya ukombozi, ajili ya kuinuliwa, ajili ya kuendelea juu ya watu wako, juu ya hii familia, juu ya hii nyumba iliyokuwa na kilio, iliyokuwa my Father, imefika mwisho. Simba wa Yuda, nanena nguvu zako, nanena uwezo wako, nanena damu ya Yesu kwa hii familia inaonena mema, inaonena baraka, inaonena uwezo, inaonena kibali, inaonena ukombozi, inaonena uponyaji, inaonena kufunguliwa. Simba wa Yuda, awafungue, awaweke huru, awafungue, awafungue wale mateka walio wamefungwa na roho za uchawi, na roho za uganga, na roho za majini, na roho za panya, anza kuwafungua katika jina la Yesu Kristo. Baba, naachilia kibali na mamlaka makubwa, naachilia uwezo mkubwa, mfalme wa falme, ni kwa ajili ya neno lako mfalme ambao umeachiliwa mahali hapa. Ninaomba ikapata nafasi ndani ya moyo wa mtu aliyekuwa mahali hapa, ndani ya moyo wa mtu, Bwana mabwana, ambaye amesikia ile sauti ya jioni, Yehova, ile neno, naomba ikamponye, naomba ikambadilishe, naomba ikamutie nguvu, naomba ikamuinue katika jina la Yesu. Asante Bwana majeshi, manake ni mwaminifu na kuole kama Jehova. Bwana majeshi, tulikuona kuanzia siku ya Thursday, tulipoanzia revival yetu, mfalme wa falme, tukakuona siku ya kwanza, tukakuona siku ya pili, tukakuona siku ya tatu, na hata leo ni siku ya nne. Bwana mabwana, tumekuona, tumeona wema wako, tumeona fadhili zako, tumeona huruma zako, tumeona kibali zako. Hata ule wakati Jehova, yule Meshach na Shadraka, hata Abednego Jehova, waliokuwa wamefungwa, hivyo katumana Jehova, naye mfalme Bwana mabwana Jehova akaona mtu wa nne anayekaa mwana wa miungu katika jina la Yesu. Ninaomba sasa Jehova, achilie mtu wa nne kwa hii familia, achilie mtu wa nne kwa hii huduma, achilie mtu wa nne kwa ajili ya kila nasa iliyo mahali hapa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Asante Bwana majeshi, maana umetawala na umetenda mfalme. Baba, nabarikisha wote wenye wamesikia sauti yako, nabarikisha wote ambao wamehudhuria katika ibada siku ya leo, nabarikisha wale wanenaji wamenena Jehova Jire pamoja na madhabahu zao na makanisa ya ufalme wa Israeli. Simba wa kabila la Yuda ukapata kuwabariki, naomba ukapate kuwainua, naomba ukapate kuwapanua, ukapate kuona wema wako na ukapate kuona fadhili zako. Tunapoenda kupungukana Jehova, naomba ukapate kufunika watu wako. Nimeachilia malaika namba 9 Bwana majeshi, ili akapate kuwatangulia, ili akapate kuwalinda, ili akapate kuwabariki, ili akapate kuwatetea, ili akapate kuwapigania katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Baba, nimesimama kinyume na kila roho za kuachilia revenge katika jina la Yesu Kristo. Nimesimama kinyume na kila roho ya mchawi aliyokuwa ameinua Jehova kwa ajili ya kuachilia revenge. Nimesimama kinyume nayo siku ya leo katika jina la Yesu. Ninanyamazisha miungu yao yote, ninanyamazisha madhabahu zao zote, ninanyamazisha dini zao zote, ninanyamazisha Kila utawala walikuwa wameinua kinyume Jehova na hii revival katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Yes.
Baba, nimeachilia sauti yako ili kaanze kunena sasa katika mji wa Tasia.
Yes.
Mji wa Tasia ukapata kukombolewa, mji wa Tasia ukapata kubarikiwa, mji wa Tasia ukapata kuinuliwa, mji wa Tasia ukapata kukuona Jehova katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Yes. Ndio. Yes. Oh yes. Ndio.
Asante Bwana majeshi, maana umesikia na umetenda. Baba, nabarikisha wale wanabiashara ambao umetuzunguka mahali hapa Jehova Jireh.
Oh yes.
Naomba kama vile wametusikiza na hivyo wametenga wakati wa mfalme Israeli, Bwana majeshi ukapata kuwabariki na hata ukapata kuwainua.
Wabariki. Ndio.
Watu wakaone msaada wako na wakaone mema yako, wakaone fadhili zako kuanzia sasa na hata kuendelea.
Yes. Yes. Yes.
Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini na mtu aseme amen.
Amen. Amen. Kama hujaokoka inua mkono tukuombee wokovu.
Amen.
Yaani tumemaliza sasa. Uko hapa hujaokoka, inua mkono.
Hujaokoka, hujaokoka, tafadhali inua mkono wako kama hujaokoka.
Ndio ule mmoja. Lete, lete hapa.
Hallelujah.
Lete hapa. Asante sana mama.
Tumpe Bwana Yesu makofi mazuri.
Tunataka watu kama hawa. Wapi mwingine?
Hujaokoka tafadhali.
Njoo, njoo, ndio, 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 ndio.
Yes. Naomba ujiunge na hawa kama hujaokoka.
Wapi mwingine? Wapi mwingine?
We hujaokoka.
Njoo hapa.
We hujaokoka.
Hata kama unatusikia na uko kwa nyumba, sima hiyo stove, sima hiyo ngazi na ukuje tukuombee. Kama uko kwa nyumba, chomoka haraka.
Amen.
Yes.
Amen.
Pikeni magoti tu hapo tu tuombee.
Amen.
Pikeni tu magoti hapo tu.
Utafinywa lakini Yesu ataingia ndani yako.
Hii mchanga hakuna shida, tutarudi hapa sisi mavumbi. Sisi zote hapa ni mavumbi. Nieni mikono yenu tu.
Amen.
Nieni mikono yenu tu. Pastor, waombee wokovu.
Semeni Bwana Yesu, nimekuja mbele zako mimi mwenye dhambi. Futa jina langu katika kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Katika kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Kutoka leo nimekataa shetani na mambo zake, nimefuata Yesu.
Kutoka leo nimekataa shetani na mambo zake, nimefuata Yesu.
Yesu mwana wa Mungu, ingia ndani yangu, tawala maisha yangu, nishike mkono, sitakuacha.
Sitakuacha.
Leo nimeamua uingie ndani yangu.
Leo nimeamua kuingia ndani yako.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa wokovu wako siku ya leo.
Bwana Yesu,
Katika jina la Yesu nimeokoka na kuamini.
nimeokoka na kuamini.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya wapendwa Bwana wamekuja kwako. Neno lako lasema ni furaha iliyo aje mmoja kuacha dhambi na kuingia katika ufalme wako Jehova.
Yes.
Nakushukuru kwa maana malaika mbinguni wanafurahia, wanashangilia kwa ajili ya hizi nafsi zimeingia.
Yes.
Asante ni kwa maana shetani amepoteza, Yesu amefaulu.
Yes.
Katika jina la Yesu Kristo tumewatia wakfu kwako Jehova, hawataonewa na shetani kutoka leo. Tumewatenga siku ya leo, hawatahangaishwa, hawatanyanyaswa na shetani, hawatarudi nyuma, watasimamia wokovu kwa jina la Yesu Kristo.
Yeah. Yes.
Tumewapokea kama wana katika ufalme kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Shetani, ondoa mikono juu ya maisha yao, juu ya familia zao, juu ya watoto wao. Sasa leo hii tumewazingira kwa jina la Yesu Kristo, tumeomba na hata kuamini.
Mpe Bwana Yesu makofi mazuri. Amen. Amen. Naomba Pastor Miriam, Pastor Miriam wako wapi? Kuja, kuja mami. Kuja, kuja kidogo tu. Ona huyu mama. Uongea na wao hawa wawili.
Basi tumemaliza.
Hallelujah. Kanisa tunaitwa
Forward Gospel
Forward and Healing Ministry. Tuko hapa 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 hapa.
Yes.
Ukija hapo hata kesho utatupata. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Tuko hapo.
Amen.
Huyo ndio bishop wa hiyo kanisa, ndiye ako pale.
Ndiye ako pale.
Huyu ni rafiki yetu. Sema jina.
Nicholas Reverend, na nimeokoka.
Nicholas ameokoka.
Naitwa Pastor Patrick, nimeokoka. Bishop is my friend.
Amen.
Amen.
Amen. Mimi naitwa Mtume Titus, nimeokoka. Yesu ni Bwana.
Amen.
Jameni, mkienda kwenu muwe na furaha. Ile chakula unapika leo kule, itakuwa na test.
Amen.
Maana usha test Yesu.
Amen.
Kwa hivyo Si mulete sadaka. Wacha leo nichukue sadaka. Kwani si nimehubiri sana hapa.
Hallelujah.
Wa namna gani?
Hallelujah.
Unajua watu wanaanza kuuliza hata mimi naweza toa.
Hallelujah.
Oh, wewe leteni sadaka jamani. Leteni sadaka.
Hallelujah.
Kuja hapo wekelee hapa tu.
Lete sadaka yako hapa kama kwa maana Yesu tuko naye.
Njoo, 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 njoo tu tukuwekee.
Lete sadaka yako hapa ukienda nyumbani.
Kuja utoe tu hata kama uko huko, njoo utoe sadaka mpendwa.
Lete sadaka yako.
Ukitoa sadaka hapo unabarikiwa tu kabisa. Lete, njoo, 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 njoo.
Lete sadaka yako naomba.
Tutoe, tutoe, tutoe. Naona wamama wanaendea sadaka. Asante. Lete, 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 lete. Kama umebarikiwa kuja tu toa sadaka. Asante sana mtumishi. Njoo utoe sadaka tu, njoo, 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 njoo.